Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, it's another blessing Saturday kwa mara nyingine tena tumekutana hapa hapa ndani ya chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips, amini udaku wote pamoja na siasa pia. Hapa ndo mahala pake. Leo kwenye mic nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young au G kabisa N COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Leo nimekuja na story kama tatu hivi ambazo right now ndio habari ya mjini. Kwanza kabisa ni baba mzazi wa msanii Nasib Abdul, hapa namuongelea mzee Abdul Jumaa kupiga bonge moja la show. Kama unavyomwona hapo, alikuwa akitetema kidogo akicheza ngoma ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz, mtoto wake Tetema, na alikuwa anatetema kweli kweli. Big Land, just kill them Dushwa. Mbali na kupiga show pia kuna picha moja ambayo inasambaa sana, mzee Abdul Jumaa akiwa na mrembo fulani hivi, na baadhi ya watu kuanza kuambia wanawake kwamba waache hizo tabia, hawakuja duniani hapa kutafuta hela. Yaani mzee Abdul ameshapata vijela vyake, tayari wamekwishaanza kumdangia. Kama unavyomwona mdada fulani mweupe hivi mzuri mrembo, yuko na mzee Abdul, na baadhi ya watu kuhisi huenda anatoka kimapenzi na mzee Abdul Jumaa. Mbali na stori za mzee Abdul Jumaa, pia tuna stori ya Zari the Boss Lady. Siku ya jana alimtambulisha rasmi mpenzi wake mpya baada ya drama za hapa na pale na King Bae, lakini huyo wa jana alikuwa anamuita Mr M. I don't know anaitwa nani sasa. Zari unazidi kutuchanganya ombea, mara King Bae mara Mr M, au King Bae ndo huyu huyu Mr M. So siku ya jana alimtambulisha rasmi huyo mpenzi wake mpya ambaye yeye anamuita Mr M, na kuandika ujumbe mmoja mzito sana kupitia peji yake ya Instagram. Mbali na Zari the Boss Lady pamoja na baba mzazi wa msanii Nasib Abdul, anamwangalia mzee Abdul Jumaa, pia Aunty Ezekiel Mama Kuki, Mrs Mose Iyobo wa zamani, zilipendwa Mose Iyobo. Siku ya jana pia du ni tabu tena tabu kweli kweli. Na pia amemtambulisha rasmi mpenzi wake mpya baada ya kuachana na Mose Iyobo, dancer wa Diamond Platnumz. So hawa watu wawili, I mean Zari the Boss Lady na Mrs Mose Iyobo, zilipendwa Mose Iyobo wa zamani na mwongelea Mama Kuki, wote wawili kwa pamoja wameweka rasmi mahusiano yao mapya. E bana, so mambo yote ni hadharani. Tuanze na mzee Abdul Jumaa. Siku ya juzi kuna video moja iliyokuwa inamuonyesha baba mzazi wa msanii Nasib Abdullah, mzee Abdul Jumaa akicheza Tetema. Inavyoonekana hapo ilikuwa ni sehemu ya show, na nikukumbushe tu kuna wale ambao walimshirikisha mzee Abdul Jumaa kwenye hiyo ngoma yao, kwenye ile ngoma yao ambayo ilikuwa ina trend sana mitandaoni. Mzee Abdul Jumaa akisikika akiimba dudu la yuyu. Wamekuwa wakimlalamikia mzee Abdul Jumaa kwamba amekuwa akipigia show hiyo ngoma yao na wao hawaingizi chochote kile kutokana na hizo show ambazo amekuwa akifanya mzee Abdul Jumaa. So right now mzee Abdul anapiga show kama kawaida. Hebu mtazame hapo akicheza Tetema kidogo. So mzembe ni kisanga na ni tabu tena tabu kweli kweli. So mzee Abdul bana anakusanya hela zake za show. And baada ya kupata hela, kuna mwanamke mmoja huyo mweupe ambaye unamuona kwenye picha yako, baadhi ya watu wamemshambulia sana mitandaoni kudai kwamba hana huruma. Mzee wa watu amepata vijela vyake, basi ameenda kumdangia tayari ili naye apate chochote kitu. Mzee Abdul ameanza mpaka kudangwa, ni tabu na ni tabu tena tabu kweli kweli. Mbali Na Mzee Abdul pia kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba kuna story inayomhusu Zari the Boss Lady. Siku ya jana alimweka wazi mpenzi wake mpya na picha ambayo alipost ilikuwa ikimuonyesha mwamba akiwa amemkamatilia Zari kwa nyuma, kisha kuandika caption moja ndefu sana kama unavyoiona. Alianza kwa kusema du, japo ni lugha ya Kiingereza na kama unavyojua na ninavyojua mimi, wataalamu wa mambo wengi waga hatuifahamu lugha hii ya Kiingereza. Unajua raya umbea huu uwe kwa Kiswahili waga unanoga kupita maelezo, ila kwa sababu ni kwa Kiingereza hatuna budi pia kusoma hivyo hivyo kama ambavyo ye mwenyewe ameandika. Zari alianza kwa kusema I've been there before and it still doesn't make any sense to me. Yeah, I am weak, kwamba ndiyo mimi ni mdhaifu, I need to accept it. Inabidi tu nikubali hivyo hivyo. Wanna you know why I give my all, I build my men. I know the type that takes. I'm the type that looks at what we have and consider how we can double or triple the blessing. Huyo ni Zari the Boss Lady. With you I've learned so much. I appreciate life itself because of your humbleness. I always imagined my forever, but didn't have an idea what my forever looked like. 85 kids, other guy, etc. Kwamba nina watoto watano na wanaume wengine kadha wa kadha, but you still found me sexy woman alive. Kwamba na bado umenikuta na mvuto ule ule. Watoto watano kweli anao, lakini bado jamaa anamuona Zari the Boss Lady ana mvuto. So mama huyu anampongeza mwanaume wake. Wow, and I so blessed. I love you so much Mr. M. So right now anamuita Mr. M, lakini kuna kipindi tulikuwa tunamsikia anamuita King Bae. I don't know kama ni huyu huyu King Bae, ila sema King Bae alikuwa ameshibashiba fulani hivi. So Zari amejua kutupoteza hapa. It's not the material things you shower with me. I have seen those and even bigger and better. But it's you, your heart, your whole being, and how you make me and my kids feel. It takes a lot of courage from you, Mr. M. 5 kids, 38. Wow, kwamba nina watoto watano, nina miaka 38. Wow. Hey, Zari una miaka 38. Sema kuna kitambulisho fulani hivi cha Zari the Boss Lady tulikiona, sina uhakika kilikuwa kitambulisho cha wapi, lakini kilikuwa kimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na miaka zaidi ya 40 hivi, na Diamond Platnumz pia aliwahi kulitamka hilo kwamba Zari ana miaka zaidi ya 40, lakini leo hii ameweka wazi miaka yake kwamba ni 38. Sema bado hiji imeendaenda. Wow, you even serve me baby, that said I am here. I love you Mr. M. Huyo ni Zari the Boss Lady, kipindi ambacho alikuwa akimweka wazi mpenzi wake mpya. I don't know hali ambayo atakuwa nayo Diamond Platnumz punde tu atakapoiona hii caption ya Zari the Boss Lady au atakapoiona hiyo picha ya Zari the Boss Lady. Sema jamaa naye anaonekana kama ni kibenten fulani hivi. I mean ni umri sawa na Diamond Platnumz, sio mtu mzima kivile. But so you know, mapenzi huwa hayachagui umri, so kila laheri Zari the Boss Lady kwenye safari yako hii mpya ya mahusiano tena. Jamani, kuna watu wako single wao kila mara. Hivi nyie ni lini mtahusiana? Yaani kila siku we uko single, kila siku uko single kama Middle Simba. Mimi kiukweli bado niko single kwa sababu ambazo ziko nje kidogo ya uwezo wangu. Lakini pia mimi nakuombea wewe hapo upate mwenza wako ambaye mtapendana na mwisho wa siku mjenge familia. Kwa wale ambao hawako kwenye mahusiano, kila siku wako single, yani wao huwa hawahusiani. Jamani, husiana na wewe, sio kila siku tu kuposti couple za wenzako. Oh, Diamond Platnumz na Tanasha, nice couple, mara Juma Jux na Vanessa Mdee, nice couple. Lini na sisi tutakuposti wewe, so fanya hivyo. E bane, mbali na story hiyo ya Zari the Boss Lady, tunayo story ya Aunty Ezekiel na mpenzi wake mpya. Siku ya jana pia alimtambulisha rasmi mpenzi wake mpya. Walikuwa kwenye hotel kama unavyoona. I don't know alikuwa akifanya nini hapo. Because watu wawili wa jinsia tofauti wakiwa kitandani, kitu ambacho huwa kinafuata, sitaki kuwa mwongeaji sana nisije nikaenda mbali. So Mama Cookie pia alimweka wazi baba mpya wa Cookie na sio Mose Iyobo tena right now. I don't know hali ambayo yuko nayo Mose Iyobo right now, but so you know, hayo ni mambo ambayo hayatuhusu. E bana, una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Wewe niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba yangu kabisa and COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Niseme naki na wapenda kupita maelezo.
Aga, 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 aga.
Umeniteka.
Yodo la yo yo. I am my officer. Tangira, Shambanda, andandandundundu, Shanga, Salama, yo yo, Aya, aga.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?